Naam, karibu katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na asante kwa kuendelea kubaki nasi baada ya taarifa habari na mapumziko mafupi. Taarifa habari imesoma kwako na Sofia Kilumanga. Nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti kuangalia habari gani ambazo zimepewa uzito katika magazeti ambayo yametufikia. Sofia, habari ya asubuhi.
Kabisa.
Upo sawa?
Niko sawa.
Japo umepoa hivi namna hii.
La, hamna, Ijumaa leo.
Ah, sio Ijumaa ya wiki zile.
Ijumaa ya mwezi mtukufu, tuli.
Ijumaa tulivu. Ijumaa ya mwezi mtukufu. Na tulifundishwa hapa juzi na Sheikh jinsi ambavyo Ijumaa ya mwezi mtukufu ilivyo na thamani.
Nashukuru ulipata hilo somo. Nashukuru ulipata hilo somo. Kwa sasa hivi hutakuwa na maswali ya kuniuliza uliza.
Naelewa.
Naam.
Karibu sana. Tutapita kidogo katika mapitio ya magazeti, lakini nimkumbushe tu mtazamaji kwamba pamoja na mambo kadhaa tutakayozungumza leo, Sofia, huwa tuna siku nyingi tu, siku ya ukimwi, siku ya malaria, siku ya mtoto Afrika.
Ndio. Ndio.
Ziko siku nyingi, lakini kuna siku nyingine ambazo pamoja na umuhimu wake, lakini ni kama vile aidha zimesahaulika au hazipati msukumo hivi namna hii.
Nafikiri kuna zile siku ambazo watu wamezitenga kama meja na nyingine ni minor. Sasa unaweza ukafikiri ni minor kwa mtazamo, lakini
Kwa mfano kama leo, nifahamu ni siku gani?
ni siku ya hedhi.
Leo tutazungumza siku mbili. Ya kwanza ni siku ya Afrika, wakumbuka?
Okay. Yeah, yeah.
Alafu Mei 28 ndio siku ya hedhi, alafu sio hedhi, hedhi salama.
Hedhi salama, yes.
Aha, sasa maswali yanayoulizwa ni kwamba ni kwa kiasi gani watu wanaijua siku hii, mabinti wenyewe wanaifahamu, lakini pia unapozungumzia hedhi salama unataka kumaanisha nini?
Kuelekea.
Na hasa unapomlenga mtoto wa shule ambaye anapofika katika kipindi hicho, mazingira si rafiki, yanamlazimisha abaki nyumbani kwa sababu ya hivyo.
Ndio. Hicho. Ni kweli.
Sasa atakosa masomo kwa siku 3 mpaka 5 kila mwezi.
Na ndio maana nikakwambia kuna maswala watu wanayatenga na kwa kama minor, kwa sababu swala kama hilo linazungumziwaga sana katika siku ya mtoto wa kike.
Aha.
Sio siku ya mwanamke, ya wanawake, siku ya mtoto wa kike ndio zinagusiwa sana, ndio unakuta labda hizi NGOs ndio zinakusanya sana pedi kwa ajili ya wa mabinti na vitu kama hivyo.
Siku ya mtoto wa kike ndio linagusiwa. Yeah.
Ehe.
Sasa haya tutajifunza zaidi leo na kuona uzito wa jambo hili.
Yeah, nafikiri ifike wakati sasa ipewe kipaumbele cha juu, hali ya juu.
Na
Inaongeza kweli utoro.
Haya, sasa kabla kwenda huko tutapita kidogo katika kurasa za magazeti kumjuza mtazamaji wetu mambo gani ambayo yamepewa uzito. Tuanzie wapi?
Mimi na gazeti Mwananchi na gazeti Nipashe, lakini katika michezo nina gazeti Bingwa.
Naam, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Habari Leo, Mwanaspoti na gazeti la Champion ndio magazeti nilionayo hapa.
Okay, nikianza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu, taarifa iliyopewa uzito, mradi wa umeme wa Stiegler's sasa rasmi. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na kiama waliotajwa mali za CCM kuanza Jumatatu, ukurasa wa 5. Hoja ya Nape yadaiwa kumtoa machozi waziri kama mtoto. Habari hiyo iko ukurasa wa 4. Lakini pia katika habari picha kuna wajane wa maofisa wa TIC walivyowaaga wenza wao hapa Dar es Salaam. Naam, ni habari kidogo ya kusikitisha.
Imeandikwa pia gazeti la Tanzania Daima kwa vilio vya tawala kuagwa miili ya wafanyakazi wa TIC wale watatu waliopoteza maisha katika ajali.
Wa TIC, okay, ni habari ambayo imejirudia katika gazeti lingine. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi, wanafunzi CBE kortini tuhuma za mauaji. Maalim Seif anasema niko tayari kukutana na Rais Magufuli. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi, dhahabu yaigonganisha mikoa ya Geita, Mwanza. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi, Mtanzania aliyezamia madola Ulaya aanza kusakwa. Panga la Mfaransa Simba kuwapitia mastaa hawa. Mastaa gani? Ukisoma gazeti la Mwananchi lina habari hiyo kwa kina. Faraja.
Tanzania Daima wao wameandika kibao cha Nape chamliza waziri Tizeba. Ndugai aishukia wizara ya fedha kwamba inapenda kulambwa lambwa. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na kesi ya Seth Rugemalira yatimiza mwaka bila kusikilizwa. Habari pia imepewa uzito katika ukurasa wa kwanza, ikienda katika ukurasa wa pili kwa kina. Spika Ndugai amkingia kifua Tulia kupitisha bajeti chapchap. Habari kamili katika ukurasa wa 5 utapata kwa kina.
Watano waliopata msamaha wa JPM wauawa na wananchi. Habari kamili katika ukurasa wa 5 vile vile utaipata kwa kina. Vilio vya tawala kuagwa miili ya wafanyakazi wa TIC ni habari pia iko katika ukurasa wa 3. Pumu hatari kwa wajawazito, habari kamili katika ukurasa wa 6. Na katika ukurasa wa nyuma kubwa iliyopewa uzito hapa ni Simba ya oga minoti. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima. Yanga yakubali kupapaswa ni swali hili. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na katika burudani pale Riyama ajivunia kukubalika katika jamii. Ni haya, lakini pia Yanga dhidi ya Azam FC kupigwa Taifa usiku. Habari kamili katika ukurasa wa 26, ukurasa wa nyuma ukiwa katika sura hii, na ukurasa wa mbele wa gazeti hili umepewa sura hii. Naam.
Naam, Faraja, unajua wakati nasoma gazeti la Mwananchi sikuwa nimelionyesha Mwonekano wa mbele wa gazeti la Mwananchi uko namna hii, na katika kurasa yake ya michezo hivi ndivyo linavyoonekana.
Aha. Aha.
Nikielekea gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa juu, ajira mpya za toka, ukurasa wa pili, na msiba katika habari picha akionekana waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage akipita kuaga miili mitatu ya waliokuwa maofisa wa kituo cha uwekezaji TIC katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam jana hapo walipokuwa wakiaga miili hiyo. Ndugai awatetea waendesha bodaboda, ukurasa wa 3. Waziri amwaga machozi kisa kubanwa mkutanoni, ukurasa wa 2. Jinsi jambazi lenye AK47 lilivyouawa na wananchi, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe lina habari hiyo. Na katika ukurasa wake wa michezo, gazeti la Nipashe, Simba yataja siri ya ubingwa, yaapa kufanyia kazi maagizo ya Magufuli kwa kutoa kombe la SportPesa Super Cup. Yanga uwanjani kumalizia kiporo, na Iniesta asajiliwa Japan, ukurasa wa 30 una habari hiyo. Na katika habari picha hapa akionekana mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya SportPesa Pavel Slavkov akimkabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 nahodha wa Simba John Bocco. Walikuwa wakipongezwa Faraja baada ya ubingwa wao.
Naiona pia habari hiyo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo
Okay.
kwamba Simba Sports Club yaanza kuogelea fedha.
Milioni 100 ese. Unaosha nyota sana. Na gazeti hili la Nipashe muonekano wake wa mbele uko namna hiyo, na ukurasa wake wa michezo hivyo ndivyo unavyoonekana.
Habari Leo wao wameandika TRA yaje na mfumo mpya wa kwepa kodi. Sasa ni mfumo gani kwa kwepa kodi? Muhimu sana kuisoma habari hii ili usijikute unakwepa, kwa sababu tayari mbinu imejulikana. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, kwa kina utaipata. Stiegler's Gorge yatengewa bilioni 700. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Faini za bodaboda kushushwa Julai. Nasikia kwa kawaida magari yote yanatozwa 30,000. Of course ilikuwa pamoja na bodaboda, lakini sasa inaelezwa kwamba bodaboda watatakiwa kutoa kiwango cha chini cha fine, si sawa na magari haya. Faini ya bodaboda kushushwa ndio habari nyingine hiyo katika ukurasa huo nyuma. Lakini Ndugai atangaza wabunge 393 hawatasafiri nje ya nchi. Kwa nini? Habari kamili katika ukurasa wa 3 utaipata kwa kina. Na katika ukurasa wa nyuma unaandika habari za kimichezo, ndio ile Simba Sports Club yaanza kuogelea fedha, ni baada ya kukabidhiwa hundi ya mfano hii ya shilingi milioni 100. Yanga Ruvu Shooting ni patashika, imeandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma. Na Karia amshukuru Magufuli, habari kamili katika ukurasa wa 30, ukurasa wa nyuma ukionekana kwa sura hii na gazeti hili likionekana kwa sura hii ukurasa wake wa mbele.
Naam, ni mimi nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo, gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wake wa mbele, Mo amtumia striker tiketi ya ndege. Mo huyu ni Mohamed Dewji, apaa fasta na kutua da. Mohamed Rashid naye huyo Msimbazi. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Yanga yanasa vifaa 10 hatari, wapania kuichakaza Ruvu Shooting leo uwanja wa Taifa.
Mateo kuongoza maangamizi, Shishimbi ndani ya nyumba, ukurasa wa 2. Na Emery aanza na ubingwa Arsenal, ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Bingwa. Simba majaribuni Songea, ukurasa wa 2 pia una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, uchochoro, Klopp agundua udhaifu wa Madrid ni Marcelo, lakini namnukuu anasema, lakini tukumbuke soka si jambo la kuzungumza kwa lugha nyepesi, eti kama Marcelo akimshambulia Salah atatumia nafasi. Wena azipoteza Baka Madrid, ukurasa 23. Man United ya teta na Alderweireld, ukurasa wa 23 pia. Ronaldinho kuoa wake wawili, ukurasa wa 22. Vipi hiyo? Gazeti hili la Bingwa lina bahari hiyo kwa kina. Afya ya Neymar Jr ya washangaza Brazil, ukurasa pia wa 23. Man City Napoli kumjadili Jorginho, ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Bingwa una habari hiyo kwa kina, na muonekano wa gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele uko namna hiyo, na ukurasa wa mwisho hivi ndivyo unavyoonekana.
Mwanaspoti ameandika kocha Simba akilala tu 300,000. Haya. Lakini leo VPL, leo Ijumaa, Yanga dhidi ya Ruvu ni saa 10 jioni, Azam TV kama kawa. Na Zahera ana majina 10 mkononi. Majina gani hayo? Utapata kwa kina katika ukurasa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Jose anaanza na sura tatu matata. Huyu ni Mourinho huyu. Jose Mourinho ameanza kazi na kusuka kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao na ameanza na vichwa vitatu huko Old Trafford. Habari kamili katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti. Simba wazee wa mikwanja ni habari ambayo imeendelea pia kujitokeza katika magazeti mengine, wakikabidhiwa hundi ya mfano ya shilingi milioni 100 baada ya ushindi. Cheki hiyo mikwara. Huyu jamaa anaitwa Emery. Sasa ukiangalia katika ukurasa wa nyuma
Kocha mpya wa Arsenal.
anasema hodi, anasema huyu ni Unai Emery atua Emirates na mikwara, na mkwara mzito. Ni mkwara gani? Mambo yote yameelezwa kwa nyuma hapa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti ambalo linaonekana kwa sura hii na ukurasa wake wa mbele ukiwa na sura hii asubuhi ya leo. Na nimalizie na gazeti la Champion. Mfaransa anaondoka Simba Sports Club. Wow. Adai mamilioni zaidi, adai hana raha. Mo amuita kocha mpya. Mo amuita afu kocha mpya anasakwa. Okay.
Lechantre. Yes.
Haya, Mavugo naye afunguka kuzungumza na Yanga. Aha. Na Rostant anasema Yanga leteni kipa, nimechoka. Mbona watu wamechoka wote? Yawapa Simba milioni mamilioni. Hii ni SportPesa, habari hii ambayo imejitokeza pia katika magazeti mengine na katika ukurasa wa nyuma. Hii ni movie ya kutisha hii. Emery ataka ubingwa, anasema anataka ubingwa. Mastaa Ufaransa watinga kambini. Movie ya kutisha kweli. Maana jamaa amepewa sura Cristiano Ronaldo, sio? Haya, hiyo ni movie ya kutisha. Ukurasa nyuma unaonekana hivi katika gazeti la Champion. Na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Haya ndio magazeti tuliokuwa nayo leo. Unaweza ukapata nakala kwa undani zaidi kujionea yale ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele na mengine kurasa za ndani. Kushukuru sana mtazamaji.